Kwa jina naitwa Hamisi Ramadhani Miliango, afisa habari Mashujaa FC. Tumekutana asubuhi, kuna taarifa nataka tuitoe kwa wananchi kuhusu siku ya Mashujaa Day ambayo inaenda kuiadhimisha siku ya kesho tarehe 10 mwezi wa 8 kama ilivyokuwa ada yetu kwamba huwa tunaadhimisha siku hiyo ya Mashujaa kwa kuwa na matukio au event tofauti tofauti ikiwemo kucheza mpira wa miguu, kutakuwa kuna vitu vingine ambavyo vinaendelea. Kwa hiyo kwa siku ya kesho ya tarehe 10 tutakuwa na siku maalum kwa ajili ya timu yetu ya Mashujaa ambapo kuna mambo kadha wa kadha yameandaliwa kwa ajili ya siku ya kesho, lakini kabla ya kufikia siku hiyo tulikuwa tumeshafanya shughuli nyingi huko nyuma ikiwemo kufanya usafi kwenye hospitali ya mkoa ya Maweni, lakini pia kuna shughuli nyingine, timu itakwenda kutembelea kituo cha watoto yatima ambacho kipo hapa hapa Kigoma, na tutakwenda tutashiriki nao pale, tutaenda kupeleka chochote ambacho tumejaliwa kwa ajili ya kuwafariji na kuwa nao pamoja. Sambamba na hilo, timu pia itafanya shughuli zake katika eneo lake la kempu kule. Kwa watu walioko karibu na maeneo hayo, basi wanaweza wakaja kwa ajili ya kucheki afya zao kwa eneo la kituo cha afya pale kwetu, na sana sana tutakuwa tunacheki labda hizi magonjwa ya ambukizi, kwa mfano kama HIV test tutakuwa zinafanyika hapo ili kuelekea kwenye hiyo siku ya Mashujaa. Lakini siku yenyewe hasa tutakuwa tuna mechi kati ya Mashujaa na timu ya Interstars kutoka Burundi, lakini tutakuwa tuna mechi ya timu yetu ya under 20, tutakuwa tuna mechi ya veterans, tutakuwa tuna wasanii ambao watakuja kutumbuiza wakiongozwa na mtoto wa Kigoma Linex, lakini pia tutakuwa tuna wasanii wengine wa kutoka hapa hapa Kigoma ambao wao pia watakuja katika hiyo siku ya Mashujaa kesho. Labda niwaombe tu kwamba wana Kigoma wajitokeze kwa wingi kuja kuona timu yao, usajili mpya na namna ambavyo tumesajili tukiwa makini zaidi na kuhakikisha kwamba timu yetu inakwenda kufanya vizuri kwenye msimu wa 24/25. Katika kipindi hiki ambacho tunasema tunakwenda kuadhimisha siku ya Mashujaa, kwa hakika siku ya Mashujaa ukiangalia ipo tarehe 25 ya mwezi wa 7, pia ni siku ya Mashujaa na ishafanyika, lakini ile ni siku ya Mashujaa kidogo ina utofauti na hii. Hii ni kwa ajili ya timu tu, haihusiani na ile siku ya tarehe 25 mwezi wa 7 ambayo inaadhimishwa kila mwaka. Sasa hii ya leo ya tarehe 10 ni special kwa ajili ya timu ya Mashujaa. Kwa hiyo unaweza kukuta mtu anaanza kujiuliza tena kwamba siku ya Mashujaa ilikuwa tarehe 25 mwezi wa 7 na hii pia ni siku ya Mashujaa. Sasa hii ni special kwa ajili ya timu ya mpira. Kuhusu swala la jezi, hilo lipo vizuri. Mpaka kufikia leo jioni jezi zitakuwa tayari zimeshawasili hapa Kigoma. Kwa hiyo kufikia kwenye saa 10 mpaka saa 11 jezi zitakuwa zinapatikana, lakini kwa sasa hivi kwa awali tutakuwa tunauza kwanza sisi wenyewe, hatutapeleka kwenye zile senta ambazo zimezoeleka. Kwa hiyo ikifika saa 10 tutakuwa tayari tuna taarifa ambayo tumeshaipandisha kwenye page, watu waangalie jezi itapatikana wapi na kwa bei gani. Lakini tunaamini kwamba bei ambayo itakuwa inauzwa hizo jezi ni bei rafiki, kila mtu tunahakikisha kwamba anaweza kuimudu na ataipata. Sisi tunaweka bei ambayo hata nikikwambia labda shilingi 25,000 au 30 au 35 bado wewe utaiona ni bei ambayo tunaweza tukainunua, kwa sababu zipo jezi nyingine watu wanunua kwa shilingi 40,000 50. Sisi hatuwezi kwenda huko kwa sababu tunajali zaidi watu wetu, tunajali zaidi mashabiki wetu ambao wao wanatuunga mkono. Kwa hiyo hizo jezi zitauzwa kati ya shilingi 30 mpaka 35. Kwenye usajili tumesajili wachezaji wasiopungua 10, lakini kwenye maeneo gani? Kulingana na mapendekezo ya mwalimu. Mwalimu alituletea ripoti yake akahitaji tusajili sehemu ya ulinzi, sehemu ya viungo, washambuliaji na winga. Yaani tukisema washambuliaji maana yake tunaweka pamoja mpaka zile winga zote za pembeni. Sasa kwenye hao wachezaji tumeshasajili mabeki wapatao watatu, lakini tumesajili viungo wasiopungua wanne, tumesajili washambuliaji wasiopungua kama watatu na wenyewe. Kwa hiyo hiyo idadi inafikisha idadi kama wachezaji kama 10, lakini Nafikiri leo hii muda si mrefu tutaenda kumalizia kutangaza mtu ambaye ulikuwa wa mwisho kumsajili na tumeshafanya hivyo. Nafikiri tutamtangaza baada ya muda si mfupi, muda si mrefu tutakwenda kumtangaza kwamba ni nani na huyo ndo atakwenda kufunga dimba la usajili katika timu yetu. Tumeacha wachezaji tisa. Tumemwacha kwa majina, tumemwacha Juma Said Makapu, tumemwacha Michael Masinda, tumemwacha Ali Ramadhani Oviedo, tumemwacha Shadrack Amos Shadrack Nsajigwa, I'm sorry, Amos Shadrack Ntabindi alafu tu almaarufu Jigwa, lakini pia tumemwacha Maganda Nchemba, lakini tumemwacha mtu mmoja anaitwa Omari Omari, tumemwacha lakini kwa mkataba kwamba amepata timu nyingine. Kuna wale ambao hawajapata timu wameondoka katika mfumo mwingine. Omari Omari amepata timu amekwenda Simba, tukamwachia aende akaangalie maslahi mengine, lakini pia Adamu Adamu pia yupo Lusajo Lilian, hawa tumeachana nao. Kwa hiyo idadi ya watu ambao tumewaacha ni tisa na tuliowaingiza ni zaidi ya 10. Kwa maeneo kama Nguruka, Uvinza, ni kweli kwamba hatujapeleka vituo kule, lakini watakapofika hapa kuna utaratibu ambao umepangwa kulingana na vituo ambavyo vilivyopo. Moja ya kituo kimeonyeshwa kwamba kitakuwa hapa hapa uwanjani. Kwa hiyo wao watakapofika hapa watapata tiketi hapa hapa, lakini kwa namna nyingine, kama watakuwa wapo tayari, wanaweza wakawa na uhakika kwamba ni watu wangapi wanakuja, wakafanya mawasiliano na idara ya habari, alafu wao wakaona namna ya kuweza kuwawekea hizo tiketi, then wakija wanakuja kupewa, wanalipia.
Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.